Ala, hata bora nipeleka huko.
Huwezi mtaondoka bila talaka.
Eh?
Yaani huwezi mtaondoka bila talaka. Naomba talaka yangu tena leo, nishachoka haya maisha. Mwanaume una roho mbaya, utafikiri kitu gani? Utaki ndugu zangu wala ndugu zako. Siwezi haya maisha, naomba talaka yangu.
Ha, ala, hapa nilikukataza watu wasije kula. Kwa sababu gani watu wanakuja kula ugali wangu hapa? Sasa basi, awali ya yote, piga ua galagada. Mimi hapa talaka sitoi, piga. Sitoi talaka.
Talaka yangu sitaki.
Kaja tena.
Siwezi maisha mimi na wewe, siwezi.
Mpamba, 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 Mpamba,
Naam. Ala, naua. Naua. Ala, kama ukichelewa dakika moja.
Naomba talaka yangu, nimechoka haya maisha.
Mpamba, Mpamba.
Mwanaume gani wewe?
Shemeji, shemeji, shida nini?
Yo.
Mwanaume ana roho mbaya huyu, mtazame sura yake. Hapo alivyo hapendi ndugu zake wala ndugu zangu. Jana tu shemeji tumelala njaa, naangalia suruali yake nimekuta ameficha dagaa. Mwanaume gani huyu?
Ala, mshenga wangu, kwanza bora hata ulivyokuja. Jali afya yangu kwanza, nione nilivyo, nimepigika hapa nilipo sio poa. Hapa shehe wangu tumetoa boko. Huyu si mwanamke wa kuoa. Kwa sababu gani shehe wangu ninavyokuambia? Eh? Analeta wageni, mara kaleta ndugu, akipita jirani kampa chakula. Mimi hali yangu ngumu, unga wangu robo tu watu wanakuja kula. Angalia sasa hivi unga ulivyopanda bei shehe wangu. Lakini awali ya yote, huyu nampenda na imani naye ananipenda. Talaka sitoi.
Sitaki, nataka talaka. Maisha yako ni roho mbaya.
Ala wewe bwana, hebu njoo kwanza. Ala, kwa sababu gani shehe wangu mpaka wewe unafikia tamati unanipita hapa? Kwa nini? Kumbe ala, ndio maana kumbe ukaleta chokochoko ili yule mwanamke mimi niachane naye. Kama ulikuwa utembei naye, kwa nini kila nikikutuma upeleke barua sehemu nyingine hutaki? Kwa nini?
Eh bwana, hivi unategemea kwa wale uliomfanyia mke wako wa kwanza, mimi nitakuwa mshenga wako kwa mara ya pili? Mwanaume una roho mbaya, mchoyo. Siwezi kufanya ujinga kuwa mshenga wako kwa mara ya pili.
Sawa, ala wewe jivue, lakini wenzio sasa wana shida ya shilingi 5,000, 10,000. Tayari washafanya yao, wameleta mtoto mweupe yupo pale nyumbani. Nakupa tahadhari, ole wako ukanyage pale upite, huje kula kitonge sicho shemeji tena kujifanya udugu mwema na kupiga bonge moja la mbumbati, akili yote nafanya zee, kunyatilo zako.
Hata hiyo ndio yako ya pili, siamini kama itadumu kabisa. Hakuna mwanamke anaweza kaishi na mwanaume aina yako.
Ha, ng'ombe wa mayele we. Anasa kama nilivyosema pika hivyo hivyo nilivyokuambia, ndio kabadilisha mapishi kunyatilo zako. Tayari wameanza hawa, wameanza kupita pita. Ala wa jo tena haraka sana. Wameanza huko, wameanza. Mchuma janga ule na wakwao leo unalo leo. Taniambia mezi tata za nani? Ala, kina nani hao? Hawa kina nani wameanza eh?
Mume wangu, Hii si njia watu wanapita jamani.
Wanapita eh.
Kama hutaki watu wapite basi funga hii njia mume wangu.
Ala, kwanza unajua chanzo mimi mpaka cha kuja kuoa huko kwenu? Ala, nishawahi kuoa hapa hapa kijijini. Ikawa mtihani, mama mkwe asubuhi anakuja, mchana anakuja, akiishiwa chumvi kaja, mara kaishiwa ndimu kaja, mara kapungukiwa mia kaja. Anakula hapa hapa ile ile robo ninayopika mimi naye anaitaka. Ndio maana nikaja kuoa kwenu huko mbali, ili mradi mama mkwe asije. Sasa naona wameanza ndugu zako, mimi hapa sitaki waje, sitaki ndugu.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa? Ala, njoo njoo. Ehe, bibi wewe, yule papa jana ulivyomtia ile michumvi, ilikuwaje?
Baba, si umeniambia mwenyewe nimtie chumvi, wewe unapenda chumvi.
Ala, kumbe ndio nilivyokuambia eh. Basi kama ndio hivyo sawa. Tia michumvi kweli kweli, tia michumvi. Hata akija mgeni ashindwe kula. Si unanielewa hapo?
Ila mume wangu mimi sipendi chumvi. Nitakuwa nakuwekea cha kwako wewe chumvi, mimi cha kwangu nitakuwa natia kidogo chumvi kwa sababu mimi chumvi sipendi mume wangu.
Ha! Ala yako uweke ndogo. Hasa mgeni akija si atakula ile ile ya kwako. Nakwambiaje, tia chumvi kote, tia michumvi haswa. Utakijua cha mtema mkaa sio cha mtema kuni.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Wifi yangu huyo.
Wifi.
Wema.
Kwema za hapa.
Namshukuru Mungu, karibu.
Asante wifi yangu. Nimekuja bwana, maana tangia ulivyoolewa sijaja. Maana leo nimeamua je kuchangamsha changamsha wifi yangu.
Bora wifi yangu, maana nakaga mpweke. Yaani nakaa mpweke sana.
Kweli.
Karibu sana.
Asante, na nimekuja leo hapa nije kuonja vichai vya bibi harusi. Vipi? Haujapenda mimi kuja kunywa chai hapa?
Hamna. Hamna wifi yangu, basi twende ndani.
Hamna, mimi hapa hapa tu.
Ngoja nikakutolee mkeka, maana sisi tulikuwa tushakunywa tayari, nikupikie na wewe.
Basi haya nitolee.
Haya wifi yangu.
Kuna vichai kweli hapa? Mbona sijamuelewa elewa wifi yangu. Haya, subiri nione.
Haya wifi yangu basi. Pumzikaga hapa.
Nisaidie wifi, sipate tabu wewe.
Maana nataka kuingia ndani.
Hamna, nakaa hapa hapa wifi yangu, panatosha hapa.
Haya.
Oi, eh. Huyu mwanamke mbona anaonekana kama ana roho mbaya kama ule wa mwanzo? Nimemwambia swala la vichai, amenyongea akawa mpole au hajapenda. Kuna vichai kweli hapa?
Ah. Ala, dada huyo.
Ah, kaka huyo. Karibu bwana kaka, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Naona umekuwa mwenyeji tena.
Nimekuwa mwenyeji kaka, umependeza.
Eti iko barabara tu.
Kweli ndoa imekupendeza.
Haya dadangu.
Ah, za hapa kaka.
Mimi nashukuru kama hivyo ndugu zangu mkaona nitembelea tembelea. Vipi wifi yako umemkuta?
Nimemkuta, nimefika hapa, nimwambia nipikie vichai kidogo ndo kaenda kukorofisha jikoni.
Ala umemwambia kupikia vichai? Ala itakuwa na bahati naye mpaka kutandikia mpaka kimkeka hiki na naona hapa.
Ndio amekubali. Kwa nini unasema hivyo kwanza?
Ala dadangu, we acha tu. Huyu leo una bahati naye kama kweli yuko anapika chai. Huyu leo una bahati naye. Ala dadangu, mchoyo huyo. Kama mpaka kakatandikia kimkeka hivi na vichai anapika. Wacha mimi niende nikahakikishe.
Ngoja kwanza. Mbona mimi nilivyofika hapa kanipokea vizuri mdada wa watu, kanitandikia mkeka, tumefurahi vizuri na kasema naenda kunipikia. Wewe mbona unakuja tena hapo unanipa maneno mengine wakati nimemwona sura yake kabisa yule mdada hana roho mbaya kaka.
Dada yangu, ala ushungi usikuongopee ule. Anaficha mengi mule. Subira nikahakikishe mimi.
Haya nenda. Kaangalia.
Yule atakuwa kweli na roho mbaya. Maana hata nilipomwambia habari ya chai kaanza kuduaa kwanza. Ah, subiri nione.
Ha! Alawe dada we. Umeona yale yale nilokuambia, nimemkuta kalala chali na manu. Hana cha kupika chai wala moto hajakoleza. Ala, nakwambia bibi mchoyo yule, na kaniambiaje chanzo kilichofanya mpaka haolewe huku mbali. Hataki ndugu. Walipurukushani purukushani, mara kapita huyu mara kapita yule, hataki. Nakwambiaje hapa yenyewe kanipiga bonge la biti. Alikuta chata tu za mtu hapa. Kaniambia hawa ndugu zako washaanza kuja hapa, sitaki. Sana shangaa weka kupokea kiukarimu. Ndio hivyo tena, mficha maradhi, ipo siku kifo kitamuumbua. Sasa basi dadangu, hatuna sababu ya kukaa kumjadili mtu mmoja. Kwa vile mwenyewe nilikuwa na ratiba ya kuja kwako kuchukua msomba somba. Naomba twende tu.
Sawa kama ndo hivyo.
Usije twende tu hapo nyumbani kwako.
Ah, haina shida. Haina shida. Kaka umeoa au umejioa?
Nashangaa hata mimi. Twende dada. Je, akatutuma. Ala dada.
Vipi?
Ha! No, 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 no. Hala nilikuwa natoa bonge la boko. Si nimesahau pale kwenye mkeka rafiki yangu.
Umesahau nini?
Ah, dada, kitu cha hii. Kitu cha siri nimesahau pale pale, maskini ya Mungu, sidhani kama mda huu bado kipo. No. Sasa basi, nakuomba hivi, tangulia kanchumie kabisa ule msomba somba, mimi nakuja.
Hauna lolote? Umemfikiria huyo cha roho mbaya kwa nyumbani, ndio maana unajifanya unataka kurudi. Sasa sikia, nenda kamwambia asante sana. Mwambie nashukuru, ila akijikanyaga kuja kwangu nitamnyoosha.
Amna, sio yeye. Nakwambia na jambo langu. Mama, mama, mama.
Na mimi akija kwangu nitamsuuza.
Tayari. Huyo mume wangu tu, hataki kuna mtu mwingine. Hivi sita kunitia mimi ila mbaya huyu kwa ndugu zake. Sijui atakamwambia nini mpaka kamuondosha maskini ya Mungu. Mungu wangu. Ndio maana tunaambiwa tuulizege kwanza. Tusikurupuke. Mungu wangu wewe. Sasa hii mihogo mimi na sawa.
Hey, hey, hey. Alawe mama we. Imekuwaje? Wewe mwanamke mbona unakuwa huelewi hata kidogo wewe mwanamke bonga kiasi hiko. Kwa nini? Eh?
Mume wangu. Yule si dada yako?
Haya sawa, dadangu hapa kwake. Ina maana katoka huko kaja hapa. Yule ni mgeni na mimi nimkwambia wageni sitaki. Mbona unakuwa hivyo wewe mama wewe, mbona unakuwa huelewi? Eh?
Mume wangu. Kwani yule ndugu yangu ama ndugu yako?
Ndugu ya kwangu.
Sasa kwa nini asile hapa?
Kwake hapa. Hivyo katoka kwake huko chai hakuna mpaka aje kunywa hapa kwake. Na namjua vizuri yule. Angalia ulivyomwekea miogo mikubwa mikubwa. Mimi unaniwekea miogo midogo dogo. Yeye umemwekea bonge la pande hilo. Angalia hilo hapo kubwa kama nini unamwekea yeye. Kwa vile we mgeni anakamba mguuni yule. Nimekwambiaje sitaki mgeni aje nyumbani kwangu wa aina yoyote. Nishakwambia. Eh? Mbona unakuwa huelewi hata kidogo wewe?
Sawa. Hapo umemuondoshaje?
Tekniki na akili nyingi sana mke wangu. Nimetumia za kumuondosha yule. Kaondoka yeye na miguu yake. Tena nimemsindikiza mpaka nyumbani kwake. Hajaelewa chochote. Nimemsindikiza.
Mume wangu unapenda kunitia ubaya wewe.
Hata nakutiaje ila lakini ubaya sinaupata mimi kwa ndugu zangu, kwani wewe mbona unakuwa huelewi wewe mama wewe? Mpaka nikupiga vibao siku eh? Haya nakwambiaje? Lete miogo mimi nile hapa. Lete. Weka miogo chini mama. Lete. Lete mpalo.
Mume wangu.
Ara.
Wa alaikum salamu. Kwema kabisa eh?
Ah, kwema tu, bali.
Naona umekuja wakati mwafaka.
Karibu.
Asante shemeji.
Naona yale yale. Safi kabisa eh?
Ah, karibu.
Asante shemeji.
Basi ngoja nikaongezee kikombe ili mpate.
Mtulia kwanza wewe. Wewe mbona kwa hivyo wewe unakuwa na kelele wewe mwanamke wewe? Kwani amekwambia anataka chai huyu wewe? Unataka kumgea miogo hii ya baridi kabisa hii. Miogo imepoa kabisa po. Unataka kumgea mchenga wangu mbona kwa huna adabu lakini wewe mwanamke mbona kwa hivyo mpaka siku nikupiga vibao wewe? Eh?
Shehe wangu, hii ni riziki. Mimi huko nipotoka, sijatia chochote mdomoni. Shemeji, kete chombo.
Yale yale.
Basi ngoja nikakuchukulie.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Shehe wangu, tatizo lako wewe hujui. Hii miogo ni ya jana, ni miogo hii ni ya baridi. Halafu awali ya yote hii miogo, huu ni mwogo pila, shehe wangu, mwogo wa uchungu, ndio maana sitaki ule, utapata matatizo ya tumbo, utaumwa ngili shehe wangu. Mimi hivyo vitu ndo sivitaki, lakini mke wangu haelewi. Unataka kumlisha aje miogo ya uchungu shehe wangu kama hivi? Mbona kwa hivyo wewe? Ha? Shehe wangu, twende kwanza. Twende mshenga tukaongea kidogo hapo eh. Tunajua wewe kusanya hivyo vitu peleka ndani haraka. Ah, wewe mwanamke utatoa roho yangu mwaka huu wewe. Ah, mambo gani tunafanyana mtu kama huyu kamlisha miogo pila ya baridi?
Hatari na nusu.
Ala bwana mshenga wangu, kilichofanya ni kutoe pale. Hey. Bwana hatari. Yule mwanamke sio mtu mzuri hata kidogo. Mbaya zaidi shehe wangu mule katika ile miogo. Yule mwanamke ametia limbwata. Nikaona kwa sio jambo zuri kama ile limbwata akila huyu na mshenga. Nikaona subira nimtoe hapa. Ndio maana nikaja huku kakuita chemba nikwambie kwamba ile miogo sio mazuri kwa sababu yule mwanamke namjua vizuri. Mzandiki anapenda sana mambo hivi yule. Yule mshirikina kweli yule.
Ya ndugu yangu, ule mke wa kwanza ulimwacha, mimi najua bwana mke ndo mkorofi. Kumbe ndugu yangu ni wewe. Wewe ni mchoyo. Na mimi ile miogo sio nataka kula. Mimi nilikuwa nakupa imani nijue kweli je wewe mchoyo sio mchoyo. Kwa kweli nimejionea. Asante bwana.
Ala shehe wangu unanishtumu bure kwa vitu kama hivyo. Shehe wangu nakwambia katika ile miogo kuna limbwata. Nikaona shehe wangu utakulaje limbwata yule kaniwekea mimi limbwata nikila aniweke hapa. Yule mwanamke ndo tabia yake.
Nimekwambiaje? Nimekwambia asante kwa kuniokoa swala limbwata na mimi sinipate. Au nimekosea ndugu yangu?
Ala sawa, lakini naona kishingo shingo upande hivi.
Hapana, mimi kilo safi ndugu yangu.
Eti
Eh.
Ala anakula huyo vyogo hivi viwili naye kaja pale pale, namjua tu kwenye shughuli alikula paja la bibi harusi.
Zai! Zai!
Oh.
Ah, bibi toka humu ndani.
Jamani, makelele vipi tena? Unanitaka tumegombana. Haya vipi? Haya shogangu kulikoni? Shughuli Jumamosi umevaa kijola leo.
Shughuli ipo kwa wifi yangu.
Shughuli gani tena?
Wifi yangu ana roho mbaya, mchoyo. Hivyo unavyoona kakaangu Mpemba, asubuhi chai kwangu, mchana ugali kwangu, usiku ugali kwangu. Nimemchoka, isitoshe na mimi mwenyewe. Nimeenda bibi yule kanitandikia kimkeka, nimekaa shogangu. Naenda kukupikia vichai, sawa. Nimeganda nje tena kama sanamu la posta. Kutoka bibi yule hatoki. Kutoka hatoki. Nimekaa mpaka nimeamua tena mimi mwenyewe nitoke niondoke.
Na ule unapopenda kula umekaa miguu heka unasubiria chai. Mimi nikajua labda mume wangu ananongopea, ila mume wangu kasema Mpemba ndo mwenye ila mbaya. Sasa wewe leo unakuja unasema wifi yako mchoyo. Asa ni mwelewe nani?
Wifi yangu kakaangu hana roho mbaya hata kidogo. Kwani mimi nina roho mbaya?
Wewe huna roho mbaya wifi yangu.
Sasa kama mimi sina roho mbaya na Mpemba hana roho mbaya, na sisi katika familia yetu hatujafunzwa hivyo. Sisi hatuna roho mbaya hata kidogo.
Kwa hiyo unafanyaje?
Kavae kijola chako twende.
Lakini kumbuka shughuli bado.
Nimekwambia vaa bwana wewe, shughuli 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 kitu gani?
Una umoto.
Tuondoke. Kavae bibi. Ah. Wifi. Wifi.
Fanya haraka.
Anjo hapa.
Mbona tu?
Huyu huku.
Mbona mpo hai hai?
Ah, karibuni.
Mbona mmevaa sare mnaenda kwenye shughuli?
Na leo kwetu. Hii shughuli tumekufungia wewe. Sawa? Mwanamke una roho mbaya wewe. Mwanamke mzandiki, mwanamke mnafiki. Eh? Hivi kwa ajili gani una roho mbaya wewe? Tumekutoa kwenu huko Nkunya, tumekuleta hapa sio kwa ajili ya kuwanyima watu chakula hapa, sawa? Kakaangu hana roho mbaya hiyo. Umenielewa? Umenielewa? Hapa michakula ipo kibao. Kakaangu kwanza kalima mashamba huko. Eh? Mimi nakuja siku unanigandisha hapa kama sanamu.
Angalia jinsi alivyo, yani kaka mpole, anaonekana ni mstaarabu, kumbe hana lolote. Kwanza ufanani, shoga yangu una rangi nzuri, jinsi ulivyo ni mzuri, lakini una roho mbaya. Hivi hiki kijiji hakijakufundisha, si ndio? Na uchoyo wako. Sasa sikiza nikwambie, mume wangu siku ile anakuja kanikuta napika, nakwambia, oh, ninyoshe, si kufanya hivi, nenda huko, si Mpemba, mimi ndo shenga yake. Tunaenda kumwoa mwanamke, mwanamke ni mchoyo, unakuja paka mume wangu unamnyima chakula. Hivyo mwanamke wewe, mwanamke aina gani wewe? Eh? Mwanamke hizaya kabisa wewe. Sasa sikiliza nikwambie, uwachezea wao ndugu yangu, hiki kijiji uchoyo ndo tutakufundisha mwanzo na mwisho leo.
Mmemaliza?
Hatujamaliza, tumeweka kituo.
Sasa wewe ifi yangu, mume wangu si kakako?
Ndio kakaangu.
Ulishawahi kukaa naye chini na kujua kwamba mimi na kakako nani mchoyo? Au umekuja hapo unabwatuka na kuongea na kunichamba kwa faida watu?
Kele bwana, kakaangu mimi hana roho hiyo. Sisi katika familia yetu hatuna roho kama hiyo. Sisi tunajijua wenyewe hatuna roho mbaya. Wewe ndo mwenye roho mbaya.
Wifi, siri ya mtungi ajuaye kata na siri ya kaburi ajuaye ni maiti. Si utakuwa umenielewa?
Kata yenyewe ndo wewe.
Hebu achana naye, jinsi alivyokaa anatia huruma, anaonekana ile ni mtu mwema, ni mstaarabu, kumbe ana ila mbaya. La, unanichefua mie, natamani sijui toka huko.
Wewe unataka kunipiga mfagio? Mimi wewe.
Na wewe naye usilishike lifagio, mtu wenyewe mchoyo afu nani tuondoke. Tuondoke na wewe.
Na azizi wangu huyo. Kuona hapo mwenyewe umetulia. Unaona? Kuja na kichele hiki. Bila shaka naona vile vipande 12 vile vya finyango vile. Hujala hata kimoja. Vipo vile vile. Na vile vimchuzi. Malipima vikombe viwili vya mchuzi mwe. Nyatelo zake. Ah. Hala mbona uko tofauti? Walia. Kuna taarifa ya msiba au? Hala kama kuna msiba basi tuambiane mapema. Na ukatoe kitonge hapa tukae tukifinye, tukimaliza kula kitonge tu. Ndio tunaanza tunalia, tunashindana kulia. Mimi na machozi mwenzio mie nikilia nakwambia watu maji bali hapo kote.
Ni heri tangu ingekuwa na msiba, ningejua kuna msiba. Ndio ningekusubiri tungeenda kuzika kuliko yanaonikuta mume wangu. Nimechoka. Ndugu zako kuja kunichamba mimi hapa na yule mke wa mshenga. Wanakuja ananipa mimi maneno ambayo hayafai.
Waniambia mimi mchoyo, mimi na tabia mbaya. Hii maneno yote yananikuta mimi kwa sababu yako wewe mume wangu. Wewe ndio unanisababisha mimi mpaka nikipita mtaani kila mtu nionyeshe vidole mimi. Mimi si walaumu yoyote na kulaumu wewe mume wangu. Mbona mimi tena nimechoka mume wangu. Kama hivi nipe talaka yangu mimi. Niondoke. Niondoke tu, mimi nimechoka. Nishachoka mimi.
Ala mke wangu kwenye hiyo talaka kwanza hapo tumswalie Mtume, kwa sababu sisi tumeoana tuje kujaza dunia, tumefunga pingu ya maisha. Leo hii utaniambiaje kile kama hivyo unataka talaka tu kwa mtu mdogo kama yule, kwa yule dada yangu tu yule nakwambia. Ha! Ala dada yangu amekuja kukuchamba wewe. Ina maana wewe wamekufanya mtoto mdogo, huwezi iko kitu. Mpaka wao wameamua kutoka huko kuja kukufanyia. Ha! Ala nakwambiaje? Kama yeye ndio kafanya hilo jambo, umenifikishia mimi taarifa. Sasa basi, mimi nakwenda huko huko, atanitambua, atanieleza mimi nani, mimi si ndo kaka yake na yeye dada yangu. Sasa nakwambiaje, naenda kule nitampiga za bara na nitampiga za pwani. Taarifa utazipata kutoka huko. Kama alikuletea hapo kukwambia huko akaja kukuchamba, ndio hivyo hivyo atavyokuja kusema oh, kaka yako kanipiga. Hivyo hivyo, nasikia eh? Sasa mimi nakwenda. Endelea kulia, kaa hapo hapo nje mke wangu, na kuomba na kusihi usiingie ndani, usije imani ikakutoka tena ukaanza kula finyango moja baada ya nyingine. Na nimekuja na kichele hiki, tunakitoa hapa bila mgeni, mahali sijaona tacha tachata kupita. Wageni leo wamekata. Sasa, kwa sababu nyie wanawake nyie michele waga inawatesa, mtakuja kupata minyoo. Bora niende nao, usije ukatafuna au ukapata minyoo, mke wangu ukapata tabu kupeleka hospitali. Sasa mimi naenda huko huko, natakupa taarifa eh? Sawa. Ara ukisikia tu hii sauti utajua alokuja hapa nje ni nani. Hodi. Hodi. Dada.
Kaka.
Naam.
Nilikuwa mbali kidogo.
Ala dada yangu, awali ya yote bila ya kuchelewa nakupa bonge moja la big up.
Big up gani tena kaka?
Ala dada, si umekuja kumchamba ule mwanamke kule? Nakwambia umemsuuza, umemchamba yule bibi. Mimi natoka zangu harakati, nafika pale namkuta bibi inatoka machozi. Nikamuuliza umekuwa Huseni sasa hivi? Oh, analialia tu. Nikamuuliza chanzo nini? Oh, dada yako kaja hapa, si kina kile. Iko naam, dada kashafanya kazi yake hapa. Sasa mume wangu ninachokuomba, naomba kaniombee msamaha kwa dada. Nikaona yes. Dada kacheza kama Pele. Umemkomesha kwenye ule uchoyo wake. Pale uchoyo wote vu. Sasa basi pointi yake nije kumwombea msamaha.
We, unasema kweli?
Ala dadangu, toka lini nimekaa na tabia ya uongo? Bila rafiki yake Mungu.
Ah. Hapo sawa, maana mimi nilimchoka. Maana kila siku asubuhi, mchana, usiku uje kula kwangu. Huyo shemeji yako mondani ananivumilia tu. Mimi mwenyewe kama unavyosema sijui hivi nini, sijui hivi nini, mimi mwenyewe ndani kwangu sasa hivi unga sina. Sawa. Nimemchoka, nimeenda nimemsuuza, maana wewe mkeo unamuogopa. Sijui umepewa limbwata mwenzangu, maana hata sikuelewi sasa hivi kakaangu wewe. Na kazi hii sijaifanya peke yangu. Nimefanya na rafiki yangu.
Ala, kumbe dada ulikuwa na tagi eh? Ndio maana kumbe shughuli ikawa pambe, kwa sababu nimekuta pale vurugu vurugu kidogo vigugu, nikasema wageni vigugu pale vimepita pita kidogo. Analia nakwambia bibie pale chini kote kumeloa loa machozi. Sasa dada yangu, ile moja kuna la pili. Kama kuna kitonge humo kakitoe, mimi nikifinye, kwa sababu hapa ndipo hohe na mwenye hai kama unavyoona.
Yale yale naanza kuyaongea.
Aya.
Wewe si umesema kabadilika mkeo wewe?
Ala dada yangu, si ndo analia, michozi inamtoka kupika hawezi, kwanza angelowesha ugali.
Basi sawa, lakini mimi humu ndani kuna ugali wa shemeji yako. Nitafanyaje sasa?
Aya. Shemeji kazi yake kutafuta, sisi ndo walaji, kasha tafuta. Kwa nini tusile?
Kalete dadangu kakako nile.
Ah, basi sawa, nisubiri basi nikakuletee.
Eti
Nikija kupigwa tena nakuja huko kwako na mimi.
kupigi nani bwana shemeji yule anaga mbambamba anaga baya.
Haya basi ngoja nini.
Kalete tonge. Mimi nakaa.
Ah, ah.
Usisahau maji ya kunawa.
Haya.
Angalia vichuni. Aya, kitonge cha moto moto sasa shemeji. Naishi nacho iko barabara pia.
Kaka Chafua. Halo.
Vipi?
Upo wapi mume wangu?
Anani pona kati, vipi?
Huko kuna tatizo nyumbani.
Tatizo gani? Una mimba unataka kujifungua?
Basi wewe naye ushaanza masiala yako. Huko kaka Chafua kaja, kaka Chafua.
Nani?
Kaka Chafua.
Ha ha ha. Ala Chafua ndo nani? Mimi mbona simjui?
Kakaangu mimi, basi na wewe si uje.
Lakini wewe tayari nishakwambia kwamba sitaki nyumbani kwangu mgeni. Mfukuze kabla sijafika. Ala bibi wewe vipi kuja kukaa huku?
Nilikuwa nakusubiria wewe mume wangu uje. Maana naogopa hadi kukaa kule.
We. Kwa hiyo ina maana huyo mtu bado hujamfukuza hapo nyumbani kwangu, si ndio?
Mume wangu mimi nilikuwa nakusubiria wewe ukamfukuze. Ila kumfukuza kwako mume wangu, tafadhali nakuomba. Mtu wenyewe pia kichefuchefu yule. Tumia hekima na busara ili mradi haondoke kama humtaki pale kwako.
Ala unasemaje wewe? Ala kabisa nikae nitumie hekima, nitumie busara nyumbani kwangu. Inasui hiyo? Hiyo haisui, never give up. Hata kidogo. Siwezi kukubali hata siku moja. Nyumbani kwangu tumie busara, mgeni kaja, sijui alipotoka wala anapoelekea. Na kwenda kumchafua huko huko, yesi chafuo. Ehe, huyo chafuo kaja nyumbani kwangu, kaja na unga kilo ngapi kuja kuchafua hapo?
Hajaja na kilo ya unga.
Kaja na nini?
Na begi la kila nguo tu.
Ha! Kwa ina maana kama sio miaka mitatu basi miwili atakuwa nyumbani kwangu. Nia yake amalize kile kiloba cha unga pale ndani, alafu hapo aende kajaze kile choo kule, si ndio? Sasa basi mimi hili sitolifumbia macho hata siku moja, naenda kumchafua huko huko. Alafu familia yako mbona ipo hivyo? Haijaniambia kama nanigenyongeza, lakini wangenipunguzia hata mahali, wananiletea jitu kutoka huko na kuja kuchafua nyumbani kwangu. Sasa basi Mimi nakwenda kumsafisha vizuri tu. Yes, chafuo. Twende huko huko nakwambia. Twende. Twende huko huko nikamchafue. Ala we mama. Twende nakwambia. We nitaanza na wewe kabla kumchafua yeye. Zabana wewe twende. Ala mwite huko. Ala mwite bana wewe.
Mume wangu, si nimekutajia jina lake, mwite wewe.
Nani vile chafuo? Ah, ana jina la mauzi. Ala chafuo. Chafuo.
Wewe.
Ah, toka nje huko bana wewe. Mbona unakaa ndani huko unapiga piga makelele, unaitika itika unaita kibesi hapo. Njoo huku. Toka nje huku. Mama. Mke wangu, huyu ndo mlamu eh? Eh, mlamu kweli huyu.
Afu wewe mbona unaongea sana?
Mimi haka sikudharau na wala sipigi makelele. Halafu mke wangu, mbona unakuwa hivyo? Hujanielekeza siku ile kama mlamu wangu huyu. Au hajakuwepo siku ile kwenye shughuli, kwa sababu wale wengine niliwaona walikuja pale, oh, oya mlamu hujatoa hela, tunaomba 200 200, nikawaungia waungia jelo buku buku jelo 2000 3000. Wewe mbona sijakuona mlamu? Ulikuwa wapi yani eh?
Afu nyewe watu wa pwani nyewe mnaongea sana. Eh? Eti maneno jadi yenu eh?
Ala, mdomo umeponza tumbo.
Afu mbona unakosea kuniita? Mimi naitwa hivyo?
Hapana shemeji yangu, mimi na mke wangu tulikuwa tunajadiliana, tunabishana. Mke wangu anataka achinjwe koo, mimi nasema achinjwe jogoo. Kwa kutokana huyu mlamu ni wa kiume, basi achinjwe jogoo. Kwa vile yeye mwanamke akataka achinjwe koo, mimi nikamwambia huyu si mgeni, si mwanaume, lazima achinjwe jogoo. Sasa basi shemeji, nakuomba tuache kidogo, tujadiliane mimi na mke wangu, tuchinje koo au jogoo, na tujue je, kida ni huku au huku. Sawa shemeji yangu, sawa. Kidogo wewe bana. Ala, hivi yule kaka yako anajiona nani? Kaangalia movie ya Avatar, kafuga kile kinywele, kajua akifuga kile kinywele tu ataweza kupigana na watu kama sisi, si ndio eh? Sasa basi mimi haniwezi hata kwa viboko, na katoka mbali afu kaja kwa mguu yule. Kipala kinamelemeta kama jua, nywele zimengoka kote, kimebaki kile nakwambia kimekaa, nitakivuta kile na kitia mdomoni, nitakunywa na ile chai ambayo unaipenda kuipika ya msomba somba, sijui unanielewa?
Sasa mume wangu, hayo maneno unaoniambia mimi hapa, unaonaje ungemwambia mwenyewe pale?
We, kuna maneno mengine utakiwa umfikishie mtu mwenyewe direct, kwa kutokana yatamuuma, ataweza akalia akajinyonga. Nataka hivi wewe mwenyewe kaka yako ukakae naye umwambie kwamba shemeji yako hapa hakutaki uondoke. We kalete kisu haraka, kuku lazima
Ah, tulia wewe.
Niwatuli.
Nimesikia kila kitu ulichokiongea.
Ndio kuhusu kuku anachinjwa tena jogoo.
Wewe leta mkeka.
Mkeka tena shemeji.
Njoo.
Shemeji napandisha. Na mashetani shemeji yangu usishike sikio mwenzio mie.
Wa twende basi.
Na mashetani shemeji napandisha sasa hivi napandisha.
Njoo.
Ala napandisha.
Mimi ndo mganga wako.
Napandisha shemeji.
Naomba munielewe kwa umakini, sawa? Wewe bwana Shemegi, nadhani wewe unijui. Nimesikia kila kitu tangu mnaanza kupigiana simu hadi hapo nyuma mnaongea ujinga wenu, mimi nimewasikia. Nisikilize bwana Shemegi. Katika watu wenye roho mbaya, wewe una roho mbaya. Sijui umenielewa? Wewe una choyo. Sasa nisikilize. Huko nilipotoka nimefanya maajabu.
Ah, shemeji tukio gani hilo?
Mimi nimeua.
Mama. Ala mke wangu. Sikia jambo hilo.
Sikia, Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kusikilizia soo yangu. Nione inaisha vipi. Kwa hapa leo tutakula mchele na nitakamata kuku yoyote ninamtaka mimi kwenye banda. Tutachinja, tutakula.
Sawa shemeji.
Mimi sio mtu mzuri. Katika watu wenye roho mbaya mimi nina roho mbaya. Afu mimi crack. Ananijua huyu. Na hili kama chimbo langu nimekuja kujificha. Nitakaa siku 90 tu, miezi mitatu tu.
Ala shemeji, mimi nilijua labda utakaa miaka miwili mitatu. Kumbe ni miezi mitatu tu. Nikajua ukakaa miaka yote hiyo kidogo tunge kujengea kajumba chako pembeni pale, ingekuwa shemeji. Na kupita pale kuletea msosi shemeji. Hivyo yani. Kumbe hivyo tu. Sawa shemeji yangu, usijali kuhusu hilo. Hapa ni kwako.
Alafu wewe unajifanya una roho mbaya lakini huna roho mbaya. Wewe una choyo. Wewe ni ila. Naomba muangalie sana huyo binti. Sitohitaji umtese. Sawa?
Ila shemeji, turudi nyuma kidogo pale kuhusu kuku. Mule bandani kuna kuku wangu mweupe yule ni kuchi wa mbegu, na kuomba katika kuchagua chagua kwako, angalia usije ukamnyapia yule.
Tulia. Huyo huyo kuchi ndo anafaa.
Kweli eh? Ah, sawa shemeji. Ala, umemsikia kaka yako anachokisema?
Sio usiseme kwa kaka yako, sema umemsikia shemeji anavyoongea.
Eti eh?
Mume wangu. Sasa unaondoka.
Wewe unataka nifanye nini?
Hujaacha chochote ndani.
Kipi?
Hela ya matumizi. Si unajua ndani tuna mgeni sisi.
Oh, ala, kwa hiyo mimi ninunue yule kaka yako hale. Hivyo yule mgeni au mwenyeji? Mbona jana katoka mkuku mkuku kaenda bandani, kachukua lile jogoo la mbegu kuchi yule. Kachukua kachinja, baada ya hapo kala kipaja, kala na shingo, hajatosheka kabisa, kabeba jungu kaenda kuficha chumbani kwake. Hivyo yule mgeni kweli yule?
Lakini mume wangu, swala lako kusimwambia mwenyewe jana.
Sawa, nimemwambia, lakini sio kubeba jungu kulificha chumbani kwake. Kwa nini asingenigea hata mguu? Kala kipaja, kachukua kipaja chote. Ha! Sasa basi, nasema moja, siachi mbuni na mwenzie shilingi, na mimi ndo naondoka. Takula jeuli yenu.
Mume wangu. Mume wangu.
Odi. Ala, odi humu ndani wenyewe. Hey, hampo humu?
Nipo huku.
Ah. Ala, dadangu naye mweusi, si ndio black white?
Unaanza naye mambo yako. Haya vipi, mbona hai hai hivyo?
Ala, dadangu, awali ya yote sina hata salamu. Ninavyokuambia hapa nilipo mwezio na wena njaa. Bonge la nguo hapa nilipo nalo. Sasa basi, kabla tujachelewa, fanya mpango wa vichai.
Mpemba, nimekuchoka mdogo wangu. We kila siku uje kunywa chai hapa. Kila siku ugali hapa. Ina maana huko mkeo hajapika?
No, dada yangu we, hapo nyumbani kwangu kaja mgeni. Ala, mgeni yenyewe ni yule kakake mke wangu, jamaa moja hivi lina bonge la pale, alafu lina nywele moja ndefu, hapo kaifunga funga kiatia, anatisha watoto mtaani. Sasa jana ndio nikapewa ratiba ya kwamba huko baba mkwe wangu anaumwa, Nikabidi nikatoa kiela nikatuma. Na juzi alivyofika tu ule bwana akaingia bandani kachinja kuchi lile langu la mbegu. Kachinja, wamekula, wakwambia wamejimwamba fai. Asubuhi leo ananiambia chakula hakuna. Kunkuna. Sina pa kupona pengine zaidi ya kwa dadangu. Dada, lete msomba somba na hivyo viogo nile.
Haya, wewe nilikuomba mimi 20,000 tu mdogo wangu. Ukaninyima, tena sio kwa kunipa, unikopeshe. Leo hii hapa unaniambia baba mkwe wangu anaumwa. Haya, na ile mke wako naye limefanyaje?
Ala dadangu, ndo changamoto za kimaisha hivyo, na mgeni kaja anatisha hivyo, hata kukaa nyumbani mimi pale naogopa.
Sasa tulia, naenda huko huko. Naenda huko huko, sinchanga huko huko, naenda kumaliza kinywele kama yeye kinywele, mimi vinywele.
Ala dadangu, huko usende. Sasa basi, wewe unaonekana ni mbishi, nikikwambia hili utakuwa hata kwenda kukanyaga nyumbani utaogopa. Hilo jamani lilokuja huko lipotoka limeua.
Ameua.
Wewe linasikia lile bwana, wewe nitakuja kukuona wewe.
Kwa hiyo haya maswaibu yote yaliyokutokea haya, umekaa kimya au umetoa taarifa nyumbani?
Kiukweli kaka, sijamwambia mtu yoyote yule. Yoyote sijamwambia. Na nimeogopa kushirikisha ndugu kwa sababu kama hivi unavyoona mume wangu jinsi alivyo. Nikija nimwambie mtu yoyote, si nitakuja kufedheka mwenyewe na kumweka picha mbaya mume wangu.
Sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Unajua huku ulipoolewa ni mbali sana. Sasa kama kuna vitu ambavyo unafanyiwa, vitu vinakutokea, afu unakaa kimya, itakuja kukufika balaa, afu hujui nani akukusaidia. Sijui unanielewa. Lakini hili swala mimi lazima nimpigie mshua.
Kaka, mwambie baba tena. Unamjua jinsi alivyo baba. Kaka nakuomba samahani, naomba usimfikishie baba hizi taarifa. Nakuomba kaka, nipo chini ya miguu yako, usimwambie baba. Nakuomba kaka. Hivi kaka, jana ulivyokuja kuna jambo uliliongea kikweli limenistua kidogo.
Neno gani?
Siku ile nakumbuka ulisema umeua. Umeua kweli?
Mdogo wangu, mimi sijaua. Ila hii ni plani tu ambayo nimepanga na mzee ili nije nikuone ulikoolewa na sehemu gani ambayo unakaa, ili nije kuona ni maisha gani ambayo unaishi. Ningeajuaje haya?
Hivi wewe Mpemba una akili kweli wewe? Yaani nyumbani kwako jitu limeua huko unalificha tu humo ndani. Eh? Hivi hujui kama serikali ina mkono mrefu? Wakija kikukamata utafanyaje wewe?
Dada yangu we. Ala sasa mimi nafanya nini? Na yule pale ni shemeji yangu ndo kashakuja hivyo nyumbani. Wewe unavyoona mimi nafanya lipi hapo dada yangu?
Aha, hujui cha kufanya. Ukitoa hapa ngwala zako nenda kamfukuze.
Dada we. Yule. Ah, la dadangu kweli unitakii mema. Labda hivi nikuombe jambo moja kama ndugu yako. Mimi na wewe tutoke hapa mguu kwa ugoko mpaka pale nyumbani. Tukamwambie bwana shemeji, wewe nenda tu, atatuelewa. Kwani mbali pale tunamkuta tunamwambia shemeji wewe. Nilijua tu. Nilijua shemeji, namjua shemeji yangu vizuri tu. Lazima utanigea vile viogo. Hala bibi wewe, kimekuleta nini hapa?
Sasa hizi hivi.
Sina shida ya salamu yako.
Hala wewe tabia hiyo umeanza lini? Kutoka huko peku peku peku, napopita mimi waangalia nyayo, kumbe sasa hivi eh? Napopita mimi na wewe nyuma, nikipandisha wewe unashusha. Mpaka hapa kwa dada yangu tunapiga stori zetu za kifamilia, wewe unaingilia kati, haya zinakuhusu.
Nimekuja kukufuata mume wangu, kaka anakuita.
Noma hiyo. Ala, umekuja kunifuata kakako ananita. Kamwambie nimemkuta hayupo, finish.
Kakwambia fanya haraka maana anataka kuondoka.
Ala, tayari umekuta na kikao chetu, bado unaleta masiala yako ndani ya kikao, kunapoelekea na kudaba mbao wewe, masiala yako hiyo.
Fanya haraka maana anataka kuondoka.
Ala, mbona kama upo serious vile? Eti. Ala, kwa hiyo ananiita huko.
Ndio.
Dada, hizo taarifa njema za usajili. Basi twende dadangu, twende, ngoja niende nikamwambia aende huko. Wacha twende. Twende haraka bwana.
Mimi naondoka.
Bye.
Eh bwana we. Mulamu, mke wangu alivyokuja kuniambia nikajua labda yupo kwenye masihala. Ala, kumbe serious. Ala, sasa Mulamu, mbona kama hivyo eh? Hutoi taarifa, kimya kimya kama hivyo kidogo ungeniambia bwana Mulamu, mimi siku fulani naondoka. Ningejua mimi ningelitafuta, ningekuongezea hata kinauli. Lakini unaondoka kama hivyo shemeji yangu, inakuwa sio vizuri eh.
Nimeamua niondoke tu, muda wangu wa kuondoka umefika, nende nikafanye mambo yangu tu.
Lakini Mulamu, sio kimya kimya kama hivyo, lakini unatuandaa, tunakaa, mimi hapa na mke wangu tunajua tunafanyaje. Ningehangaika hangaika mengi, hata kinauli ningekuongezea kidogo, ungefika salama kabisa huko eh. Ungesema bwana, lakini sijapenda kusema ukweli Mulamu, kutokana nilitegemea ukae kae kidogo hapa uzoezoe mandhari na tunapiga piga stori za kimaisha, tunapeana peana madini ya elimu ya kidunia na ahera lakini asikianga kimya kimya kama hivyo inakuwa haipendezi. Lakini Mulamu, huko ulikotoka wewe si umeua wewe.
Wewe acha kunichoresha, sawa? Mi wacha niondoke tu, kutokana wenyewe bado mnajitafuta, maisha yenu bado duni sana. Wacha niwaache tu, mimi nende nikafanye mambo yangu mbele.
Lakini Mulamu, nachoongea ni kweli. Huko ulipotoka umefanya janga. Leo hii tu unarudi tena huko huko. Uone kama kuna hatari hapo.
Mi nimeshazoea ndo zangu hizo.
Mazali mwenyewe umeamua uende basi sawa.
Kaka bwana, mimi sina mengi ya kuzungumza. Mimi nikutakie safari njema, nenda salama, maana safari yenyewe umetushtukiza. Hatuna jinsi kutakia safari njema au sio?
Ala basi hakuna cha kuchelewa kwa kutokana kuna matatizo ya usafiri, mafoleni huko, hata hivi tena hali ya hewa zenyewe hizi hazitabiliki, mara mvua mara jua. Msindikize kakako.
Alafu unajua mimi unaniuzi hiyo tabia yako hiyo. Kwani huwezi kumuita shemeji yako mpaka unasema kakangu?
Wewe leo unapenda kunicholesha mbele ya shemeji yangu.
Msindikize shemeji yako.
Mulamu, msindikize. Mimi naangalia angalia hapa kidogo. Unajua ulinzi katika nyumba muhimu. Sawa Mulamu. Tasomana.
Oho. Hali yako? Salama. Safi, vipi? Kila nikitaka kutoka hapa miguu yangu mizito, kila nikitaka kutoka, kuna nini leo? Kumbe ni wewe.
Mimi mzee wangu uko salama tu.
Haya, habari za huko? Sasa imekuwaje? Mimi nimekwambia nenda kule kwa dada yako kakae, kama hata kama wiki mbili uchunguze, alafu ukija hapa unapata habari zote.
Kwani mzee wangu una mashaka na mimi?
Sina shaka, sasa nashangaa umekuja huku.
Basi kutokana nimekuja hapa kila kitu kitaenda sawa, tutaongea tu.
Haya.
Eh?
Haya, asante. Haya bwana.
Oh, mnazi wangu mmemaliza kila kitu.
Ukienda mjini huku tena hakuna chako. Mimi nimekutuma uende kule ukakae japo wiki hata wiki mbili uchunguze. Na nimefanya hivyo kwa sababu gani? Kutokana na aina ya simu ambazo dada yako alikuwa akinipigia. Inaonekana wazi kwamba anashindwa kuniambia ukweli. Ndio maana nikakutuma wewe uende kule ukachunguze. Sasa wewe umeenda tu mara umerudi. Ukweli huu mimi nitaupata wapi?
Mzee, alikuwa haina haja kukaa hata wiki, wiki mbili. Yaani hiyo siku moja tu nilofika nimeshuhudia kila kitu. Kwanza picha inaanza nafika tu, yule mume wake anataka mimi kunifukuza hapa. Yule bwana sio mwanamume baba. Kwanza ana choyo. Yaani ni mnafiki, yaani ana mambo yani ya ajabu ajabu. Unajua nilikaa nikataka kuona hapa hii ndoa mimi naivunja. Nitaka kuvunja ndoa. Ila nikakaa nikaona hapana. Acha tu iwe hivi. Lakini mzee, hivi yule kijana alikuja na gia gani hapa hadi ukamwozesha mdogo wangu? Hmm? Yule sio wa kuishi na mdogo wangu yule.
Hapa alikuja mshenga. Alipofika, aliponieleza basi nilipoona vile nikaamua kumuozesha. Lakini kwa hilo ulosema kuvunja ndoa ya mtu, tema mate chini mwanangu, ni vibaya kabisa. Sisi tutachunguza, ikiwezekana tutaita familia yake yule bwana tumkanye. Kama atabadilika tutaishi naye, lakini kama hakubadilika tutamwambia binti yetu arudi.
Baba, hapa tunalala leo tu. Kesho tunaamka tunaenda kumchukua mdogo wetu tunarudi naye hapa. Hapa mbona anaishi? Anakula tu fresh. Eh?
Mimi hilo sijakupinga. Na wazo jema, kwa sababu wewe ndio uliofika na ukashindwa kukaa hata siku tatu. Kwa hiyo machungu ya huko yote wewe mwenzangu umeyaona. Hapana shaka yoyote hiyo. Kesho asubuhi Mungu akipenda, sisi tutakwenda kule.
Wazali ungemwezesha wewe Msindo mara 10. Hatuwezi kumwacha kwa mambo yale.
Dada, dada, samahani kidogo. Ah, dada, samahani, mimi naitwa P. Natumai utakuwa ni mwenyeji wa kijiji hichi.
Mimi ni mwenyeji wa kijiji.
Sawa, nilikuwa naomba kukuuliza. Hapo kati nimeelekezwa kwa mzee Songa Mbele, ni maeneo ya hapa. Afu mimi ni mjukuu wake.
Ah, mzee Songa Mbele. Mzee Songa Mbele, mbona ushafika hapa? Hapo ilikuwa bado kidogo tu. Hii njia unayoiona hapa, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu yake tu utakutana na mwembe, ndo hapo hapo.
Halo, halo. Namna gani hapo? Eh? Ala, ina maana kwamba wewe Vilasta ndo mgoni wangu, si ndio eh?
Bro, kuwa na heshima na kuwa na adabu. Haunijui sikujui. Umetukuta niko hapa naongea na huyu dada, unaanza kuleta mambo ya ajabu hapa. Jiheshimu.
Hala, nakwambiaje brother? Hunijui, sikujui, nitakufanyia umafia. Kijiji kizima kitaniona Mpemba nuks.
Nisikilize ninavyokuambia. Anayekuheshimu muheshimu. Dada, umeniambia ni hapa tu bondeni, si ndio?
Ni nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu yake tu utakuwa ushafika na kuna mwembe hapo hapo.
Ah, asante.
Haya.
Bro, jiangalie siku ya pili. Nitakuja kuzibua mikono wewe.
Msamehe bure kakaangu, msamehe.
Ah, dadangu asante.
Haya, sawa.
Hala, nisamee nini yule? Anisamee mimi? Ungemwambia kakangu pigana naye, alafu ungeona ningemuonesha. Sasa basi, kwa hiyo wewe mnakaa hapa mmeajenga kwamba muende kwa mzee Songa Mbele pale kwenye lile geto, muingie mule ndo mkafanye mambo yenu, si ndio eh?
Mume wangu haipo hivyo.
Ah, sasa basi tenda kujua nyumbani kama ipo hivi au ipo hivi, utaijua vizuri leo, nitakuonesha, ndio? Basi mama, leo kazi unayo mama yangu.
Odi. Odi.
Kuna mtu kweli hapa?
Ngoja, ngoja.
Kuna mji wenyewe kama hauna watu.
Hao wametoka bwana. Tuingie ndani tutulie.
Ah, yale ulionisimulia kule tu yamenitosha. Alafu tuingie ndani. Tukiambiwa tumeiba,
Mzee, tupite ndani tutulie bwana. Tutakaje sasa nje hapa? Tuingie ndani.
kwa sababu najiamini. Haya, twende. Allahu Akbar.
Wewe mwanamke wewe, nakwambia wewe, tulia, kuja, njoo, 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 njoo. Njoo. Hivi wewe mwanamke una nini wewe? Una shida gani kwangu? Kipi unakosa kwangu nakupa? Unakosa kitu gani? Unatoka hapa unaenda kusimama na kijana huko ana vilasta lasta, unasimama naye. Ulikuwa unafanya nini?
Mume wangu umenihisia tofauti tu. Yule alikuwa ananiuliza kwa mzee nani, ndo nilikuwa namuelekeza njia.
We. Kwanza nyinyi makahaba, wewe kahaba, familia yako yote ina ziki, wewe mwenyewe una ziki. Kwa hiyo familia yako ziki yao ndio naamua kutumia weupe wako wewe, wanakutuma kwenye vilasta huko upate hela uwatumie huko mkunya, si ndio? Sasa leo unalo, nakwambiaje? Wewe unalo wewe. Halafu wewe kikuangalia yule sio babako kabisa. Wewe umechina, yani wewe mama yako kageuza geuza mipira. Mama yako ndio alikuwa tabia yake hiyo hiyo na kudanga. Kama wewe mkamsingizia mzee wa watu kwamba wewe mwana, yaani wewe mwanamke leo utakula viboko hapa. Alafu mke wangu, unapenda kunikosea lakini unapenda kufanya vitu vya surprise surprise. Utaniua na pressure wewe mwanamke ujue. Ukitakiwa unitaarifu bwana. Kwamba baba anakuja leo na kaka, ningejiandaa vizuri kabisa. Karibuni bwana.
Wacha.
Ala kujitetea imo. Ala nawaona mmekuja, mmependeza. Baba mwenyewe umekula kanzu imekukaa. Sasa shemeji, awali ya yote mimi sitaki tuchelewe chelewe. Ingia bandani pale kama kawaida yako, sinakumbuka Ingia, chukua kuanzia mayai, wale kuku wadogo wadogo, vifaranga, makoo, kuchi la mbegu, wote chinja. Tunapika kwa pamoja, tunapasulia na mayai, bonge moja la supu. Yani father akiondoka hapa na bonge la shavu. Ndevu zimenao hilo, nao hilo. Eti. Alafu mzee wangu usipate tabu. Mimi na mke wangu wenyewe tunapendana. Ona. Alafu baadaye na kazi ya kumtumbua chunusi.
Huna haja ya kujistukia. Nani aliyekuuliza kama mnaishi kwa amani au mnagombana? Naomba unisikilize. Niitie mshenga wako na ndugu yako yoyote wa karibu waje hapa na shida nao.
Ala, hiyo talaka hiyo. Hiyo talaka. Sasa hivi.
Wapigie simu waje sasa hivi. Hapa hapa nilipo na shida nao.
Ala mulamu. Kwani umemwambia nini mzee?
Ah wewe. Watu ulichoagizwa bwana, sawa. Sisi tuna njaa, au sio? Sisi makahaba, fanya ulichoagizwa.
Ala mke wangu simu yako inavocha kweli? Mbona mimi yangu imeshuka mnara toka jana? Si nikwambie lakini wewe.
Ndugu zangu, kuna mshenga pamoja na ndugu wa Mpemba. Kwanza niwashukuru kwa kuitika wito wangu. Kitendo alichokifanya Mpemba sikuhadithiwa. Nimeona mwenyewe na nimesikia. Acha baadaye nilipokaa na mwanangu akanieleza. Mpemba amenidhalilisha sana mimi, mke wangu pamoja na familia yangu. Amediriki kusema yeye anatulisha sisi.
Sisi ni maskini. Mke wangu mimi ni mdangaji, tuna shida eh? Tena kibaya zaidi, huyu mwanangu huyu, umemwona rangi yake? Ameambiwa sio mtoto wangu mimi. Kwa masikio yangu nasikia nikiwa na mwanangu kwamba mke wangu alidanga akapata mtoto huyu, mimi akanisingizia tu kwamba huyu ni mtoto wangu. Kwa matusi haya na mila zilivyo hapa, ndoa hakuna. Lakini siwezi nikatoa maamuzi haya mimi kwa sababu ya maisha yao, sijui wanavyoishi. Labda tu mniulizie huyo bwana, haya ninayozungumza mimi namuongopea?
Samahani mzee wangu, hayo maneno uzungumza hapo si kweli, ila huyu mwanao ni mchoyo, ana roho mbaya. Kuna siku nimekuja hapa nimwambia bwana wifi, leo nimekuja kunywa chai kwako. Sawa, kaingia ndani kanitolea mkeka, mimi nimekaa. Kumbe mwenzangu yupo ndani kalala kimya. Wifi, haya maneno ni ya kweli au si kweli?
Mume wangu, natumai yanaongeleka unayasikia. Mjibu dadako, haya maneno anayoongea ni ya kweli ama sio ya ukweli?
Halafu dadangu tu ajiongeze. Dadangu, sio kweli yote niko vizila.
Unasemaje wewe?
Muongo mie.
Mume wangu, sasa bora kuja kimya kimya, ungeniangusha.
Ala, unafanya nini hapa?
Napika chai,
Ala, wampikia nani?
hujamwona dadako nje?
Aliyokupa mamlaka ya kumpikia yule chai nani?
Mume wangu, mgeni sikaja, amesema njaa inamuuma, amekuja kunywa chai.
We, ishia hapo hapo. Nakwambiaje? Hapa sio ndugu zako tu, mpaka ndugu zangu. Hakuna kuja mgeni hapa. Hakuna kumpikia mtu chai wala kamna kumpikia kitu chochote. Ala, wewe kila siku nakwambia kitu kimoja wewe. Mbona unakuwa uelewi? Ala, wewe nitakupiga mumba kiume wewe.
Sasa hii chai nifanye nini?
Ala, hiyo chai iweke vizuri kwenye chupa na kuja kuinywa mie mwenyewe.
Wewe si ushakunywa chai mume wangu tayari?
We, ala, mimi ulevi wangu sina ulevi wa kuchiti mimi, sina ulevi wa kuvuta sigara, wala sinywi pombe mimi, wala sina ulevi wa umbea. Ulevi wangu mimi ni chai. Iandae vizuri na kuja kuinywa. Sasa ole wako nione hapo umetoa mbalati zako umekuja huko nje. Piga mkofi.
Haya, mimi mgeni nifanye nini huko nje sasa?
Yaani yule pale nakwambia atakunywa chai yake pale ni stoli. Hivyo viandazi sijui nini ni stoli. Mpaka nampeleka mpaka kwake. Ole wako utoke hapo.
Ina maana hata zile 70,000 unaambia umemtumia babako kwamba anauma ni uongo?
Oh, dada we. Yote pia ni uongo.
Sasa nasemaje? Hii aibu utabaki nayo wewe peke yako. Mimi acha niondoke. Mimi naondoka jamani. Mimi sikai hapa.
Ala, unanitosa.
Utajua mwenyewe.
Mnaona ndugu zangu, hii ndio sababu mimi niliwaiteni hapa. Haya, bwana Mshenga, kuna haja gani ya ushahidi zaidi wakati umeyasikia mwenyewe? Maana haya ninayoyasema ungesema labda anazusha, lakini amekuja kuthibitisha mwenyewe mbele ya dada yake kwamba amesema, lakini mengine haya ya uongo. Amefikia mpaka kunisingizia mimi naumwa, kanitumia 70,000. Wewe
Baba, mimi mwenyewe shako nikuta kwa kijana. Kuna siku nilikuja hapa nyumbani kwake kwa ili kuja kwa ajili ya hali, nikakuta chai amepika. Huyu bibi akanikaribisha, karibu kuna chai baba.
Mimi nikakaa na nywe chai, bwana kaja akanikataza chai yake nisinywe. Yaani huyu ni mchoyo wa ukweli. Umeona ndugu yangu vontia aibu. Hata kwa mfumo huu ndugu yangu hutopata mwanamke yoyote hapa Kigea.
Mimi naona sina sababu tena ya kutaka kupindisha pindisha maneno. Bora nimwachie mwanangu sasa azungumze. Kile ambacho atakachoamua yeye ndio nitakachokisimamia.
Mshenga, baba, mimi tena sina la kuongea. Hapa nipe talaka yangu tu niondoke na babangu na kakaangu. Maana kama kunifedhesha kashanifedhesha sana. Nishaonyesha vidole sana. Ilipofikia tena basi inatosha. Basi. Hapa nipe tu talaka yangu niondoke. Nimechoka. Nimechoka kabisa.
No. Ala alounda ndoa ndo kavunja ndoa. We mshenga naye nini? Umekanyagia mule mule rafiki yangu. Si miogo tena ilikuwa miwili tu. Ona. Naam. Niko barabara tena. Kata mti, napanda mti. Yaani unakata mti mmoja, unapanda hekali. Nimeleta bonge moja la peace. He, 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 he. Tayari, tayari watu hawa hapa. Watu wa hapa. Wakiona kuna mgeni tu, tayari wanaanza kupita pita. Na hawana lolote. Akili yao yote ipo hapa kwenye mankuli. Saa 12 asubuhi, saa 7 mchana, usiku saa 2. Wale tu basi. Bila kumwambia bibi huyo atawakaribisha kama nyuki. Sasa basi. Tifa! Wala Tifa we! Latifa! Njoo bibi wewe. Hey! Hawa wakina nani hizi chata hizi? Wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Wakina nani?
Kwani unaongea nini? Mbona sikuelewi?
Toba. Ala ni wewe au mwingine? Matatizo hayo yamekupata humu ndani au huko huko kwenu ulipotoka huko?
Unaongea nini kwani?
Mama yangu, mbuzi kwenye gunia. Ala sura yako lakini sauti tofauti. Hawa wana movement. Hawa. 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 Kina nani wanapita pita humu kina nani?
Ah, we chizi. Hawa ni watu wanapita njia. Kwa hiyo mimi nikae niwachunguze au niwastopishe wasipite hapa?
Ala, tatizo ni kwamba hao watu wanaenda wanarudi, wanapita pita. Hawana kingine chochote wanachokitaka zaidi ya hapa. Wanataka kula. Watu hapa walafi bala. Wakiona mgeni wanajishobokesha ili wapate mankuli. Saa 7 mchana, saa 1 jioni ndio tabia yao. Siku nyingine pe alfajiri saa 12 wapo hapa wanataka chai. Hivyo vitu mimi sivitaki.
Kumbe we mbaya sana wewe. Nimekugundua una roho mbaya. Kwa hiyo unataka ule peke yako watu wasije wakala humu ndani, si ndio? Kwanza kwa taarifa yako mimi siwezi, sina tabia hiyo. Hata kwetu sijalelewa hivyo. Kwa hiyo hapa kama hata akija wageni wanakula.
Ala, kumbe wewe ndo tabia yako. Sasa ile robo ile tunainunua, ile robo ile tutagawana ausi yako ausi yangu. Unapika chungu chako, napika chungu changu. Mimi chakula changu najifungia nacho huko chini ya uvungu, ndakula. Wewe utakula na hao wanapita pita huko.
Yo, roho mbaya tu imekuja mwanamume mzima huna hata aibu. Hapa wageni wanakuja na wanakula. Alafu kwanza sikiliza. Naomba hela.
Ela. Uliweka.
Naomba hela kapike micha inaniuma. Kwanza leo kuna wale wageni wangu wanakuja, wale rafiki zangu wanakuja kutembelea leo. Kwa hiyo nataka hela nipike chakula kingi.
Ala, kumbe kuna marafiki zako leo wanakuja eh? Unataka hela nikuachie upike kitonge kile cha motomoto ule nao marafiki zako. Sasa basi Umeula wachuya kwa uvivu wa kuchagua. Naenda kula mama ntilie.
Nipe bwana hela, acha masiala.
Sina hela.
Unasemaje?
Ndio hivyo hivyo.
Wewe njoo hapa.
Wewe niache.
Na utarudi hapa. Pumbavu.
Njenje leo njenje. Njenje leo njenje. Njenje leo njenje. Na kipalangondo njenje toka kitamtam kiboga. Mikono yataka kula, maungo yaonaoga. Ah! Eh bwana, my love. Leo balaa, leo hatari. Unavyotoa iko kitu cha mtume, kitu cha pilau. Ah! Halama kweli hilo penzi jipya. Ah, au leo utakuona mambo yako, leo una jambo lako, leo unalitaka eh? Ndio maana unataka unipigishe kichele, si ndio eh? Noma hiyo. Hiyo noma, naijua hiyo.
Hey. Kaka. Kaka umepatikana sasa hivi.
Kazi kweli kweli.
Mpaka unafagia.
Eh, wifi yako huyu ni mpya, lazima apetiwe petiwe, apewe mambo mazuri. Eh, kama hivi nafagia fagia kiwanja kidogo kana kidela, maana nimekipiga povu, si mnajua tena kipo juu kama mama mtu, mama mengi eh. Hala, mbona naona wangu wangu mpopea hapo, mpo wawili mmekuja wageni. Haya, kunani na mwenyewe hapo aka nilikuwa na ratiba ya kusepa zangu.
Tumetoka kwetu tunakuja hapa kula, wifi katukaribisha tuje kupiga kichele.
Mama yangu kawambia mje kula mchele hapa. Na nyie nazo kwa jumbe mmetoka huko wangu wangu tukale mchele kwa wifi. Hapa ninavyowaambia niwape siri. Hapa ninavyowaambia si wenyewe tumekula ugali wa muhogo na bai kisamvu. Sasa nyie mwaja hapa mwasema kuna mchele. Hivi kweli mimi ningekuwa hivi kweli, kama kungekuwa kuna mchele hapa mpaka wakukaribisha watu, ningekuwa hivi mimi small. Eh? Hivyo mjoke nyie. Na hatuna ratiba ya kukaa hapa. Tulikuwa hao tunaondoka kidogo, ukitembea tembea njaa inapungua, ugali wa muhogo haukai tumboni.
Drama zako unazijua, sawa? Kwanza ile mbaya utaacha lini? Kwanza nilijua ushaacha roho mbaya, kumbe bado unaendelea. Ulinitia aibu kipindi kile wifi yangu maskini, kumbe alikuwa hana hata roho mbaya. Ila wewe kaka yangu ndio mwenye roho mbaya. Haya, na wewe unataka kumtia roho mbaya, atuondoke mpaka tunakuja kula.
Shemeji, nakwambia hivi, sisi hapa hatuondoki. Na huo uchoyo wako si hatujali. Alafu sisi unavyotuona tunawakomesha wachoyo. Na walopinda pia tunawanyoosha. Upo huo uliokuwa vunguni leo haubaki, tunaula. Upo.
No, hakuna kitu humo.
Karibu na wageni wangu.
Asante.
Asante wifi.
Sasa mume wangu, mbona wageni wamesimama utaketa kuwakaribisha?
Hala, unaona kote nimefagia hapa, kote wanaruhusiwa kukaa. Huyu dada yangu, yule shemeji yangu, kaeni. Alafu si wenyewe tulikuwa tuna ratiba ya kutoka, mke wangu, twende.
Unasemaje?
Hala, nimekwambiaje? Si tulikuwa na ratiba ya kuondoka, hatuna cha kusubiri, twende. Hao wageni wapo hapa.
Yo, acha roho mbaya. Unaenda wapi na mimi? Wapi? Tumeagana tunaenda wapi? Mimi nimepika chakula kingi tu kwa sababu ya wageni. Na wamekuja wanataka kuja kula, sio vizuri.
Ala, dada na shemeji, si bado tulikuwa na ratiba ya kuondoka kidogo. Huyu mnamjuaga kidogo ile.
Hem, kalete mkeka aje kukaa. Na kile chakula kile naomba ukipakue pia waje kula.
Hala, mwaka huu kweli nimekamatika kama ndo hivi. Nitapakue. Haya, naenda baba eh.
Nenda haraka muangalie vile. Kwani huyu ana matatizo gani? Mbona simuelewi? Mimi mwenzangu huyu ana roho mbaya simuelewi. Tena kakako ana roho mbaya, unajua ana roho mbaya. Yaani hataki hata nyinyi mje mle mkae tupige stori. Ana hizo shobo kwa lini? Eh? Mimi najiulizaga muda mwingine nakuwa nakosa hata la kujibu jamani. Eh? Au ndo huko alipofundishwa? Lakini hapa kwangu atajooka. Nitafundisha mpaka akae sawa. Tabia yake chafu tu. Nimekwambia hapa kwa kwenye sahani. Sasa unakuja na jungu lote la kazi gani?
Ala, anajua wewe husikii, ila wale habari wataipata. Hanye wageni hapa mmeula wachuya kwa uvivu wa kuchagua. Nyinyi hapa mmeula wachuya Kwa uvivu wa kuchagua kunyatelo zenu. Nenda kulila dago hili kwa kiloba.
Wewe